Sana Mheshimiwa Rais. Miaka miwili iliyopita Abubakar Asenga alinileta hapa tukakutana na wakulima wa miwa. Miongoni mwa malalamiko yao makubwa, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni aina ya mikataba iliyokuwepo kati ya wazalishaji na wao. Mheshimiwa Rais, ulitupa maelekezo na nataka nikupe taarifa leo. Mikataba ambayo imesainiwa kuanzia sasa na kwenda mbele ya wakulima wa bonde la Kilombero wa miwa imechukua sehemu kubwa ya changamoto zao na kuhakikisha zinatatuliwa. Imebaki changamoto moja ambayo wamekuwa wakiijadili muda mrefu, ni ya uwazi katika kupima kiwango cha sucrose, kwa maana ya kiwango cha sukari. Hii imekuwa ni changamoto wameilalamikia. Nataka niwahakikishie wakulima. Hatua ya kwanza tumeruhusu, tumekubaliana na Kilombero Sugar. Wakulima watakuwa na mwakilishi anayeingia pale kuangalia kiwango hicho, lakini tumeshaiagiza TARI na bodi ya sukari kuhakikisha wanakuwa na mtaalam ambaye anathibitisha kiwango cha sukari ambacho mzalishaji amekisema kwa ajili ya wakulima kuweza kupata haki yao. La pili, wakulima wanapata bei nzuri kidogo sasa hivi ukifananisha na maeneo mengine. Wakulima wa Kilombero angalau wanapata kuanzia shilingi 100,000 mpaka 108,000 kwa tani. Nataka niwahakikishie wakulima wa Kilombero, serikali itaendelea kulinda maslahi yenu, na hivi sasa tunajua mwaka jana hamkuvuna miwa yenu. Tumekubaliana na mwekezaji, miwa haitolala, miwa itaanza kuvunwa ya mwaka jana na mtaendelea kupata haki ya kupeleka miwa kiwandani. Msiwe na wasiwasi, serikali inalisimamia hilo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, huku analima sana mpunga. Umetupa maelekezo bonde la Kilombero lote, badala ya kujenga visikimu vidogo vidogo, na hapa kina Asenga na wenzake na kina Salim na wengine wote wanazungumzia lini mradi wa Kilombero utaanza. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais, sasa hivi mkandarasi yuko site anafanya upembuzi yakinifu wa bonde lote la hekta 57,000. Mwezi wa 11 anamaliza kazi. Akimaliza kazi, tutatangaza kandarasi 5 za loti ya hekta 10,000 katika bonde hili na mabwawa makubwa mawili na kutengeneza kingo za kudhibiti mafuriko, ili haya matatizo yanayotokana na mafuriko ya mvua ambayo mara nyingi maji ile ni neema Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa hiyo tunatakiwa kuitumia neema ile. Niwahakikishie safari hiyo inaanza. Hekta 50,000 ni bonde kubwa katika nchi hii. Awamu ya kwanza mabonde makubwa tunayoyafanyia ya kazi, la kwanza ni Kilombero, la kwanza lingine ni la Rufiji ambalo tayari tumeshamaliza usanifu na kupata wakandarasi kwa ajili ya kuanza kazi hiyo. Siku yoyote ukienda Pwani kama ulivyotuagiza, utaenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa mabwawa makubwa yaliyoko Rufiji. Na ukija Juni mwaka kesho ukanda huu utashuhudia ujenzi umeshaanza katika bonde la Kilombero. Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo wakulima wanakuwa wakiliongelea sana, Mheshimiwa Rais, wakulima hawa kama ni mkulima wa mpunga anashughulika na mpunga peke yake, zao moja tu kwa mwaka. Ulitupa maagizo turudishe kilimo cha pamba katika ukanda huu. Sasa hivi nataka nikupe taarifa, pale Lupilo tayari kiwanda kimeshajengwa cha kampuni ya KCCL na mwenye mkuu wa mkoa wa Morogoro ni mjumbe wa bodi, naye anasimamia mradi huu. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ulanga na wilaya ya Malinyi zimeshaanza kulima pamba sasa hivi. Badala ya pamba yao kusafirishwa kupelekwa Kilosa kwenda kuchakatwa, tumepata mwekezaji ambaye kisha jenga kiwanda sasa hivi pale Lupilo. Kwa hiyo pamba ya Malinyi na pamba ya Ulanga itakuwa inaishia Lupilo, ikiondoka pale inaondoka ikiwa marobota na uchakataji utafanyika pale. Hatua ya pili atakayoifanya mwekezaji huyo ni kuweka krasha ya mafuta ili wakulima wa ukanda huu tuweze kupata uzalishaji wa mafuta moja kwa moja yanayotokana na pamba na alizeti. Shughuli hiyo iishie ukanda huu. Kwa hiyo hilo linaendelea. La tatu, Mheshimiwa Rais, jana kwenye kikao cha wazee ulitupa maelekezo kuhusu swala la bei ya wakulima wa mpunga. Ni ukweli na mimi mgogoro wangu muda mrefu na sekta binafsi yetu ndio hiyo. Umeruhusu sekta binafsi ifanye biashara, wanaenda kwa wakulima, wanachukua yale magunia ya sulfate mawili wanayaunganisha, Wanamlazimisha mkulima ajaze debe 10 kwenye gunia moja. Debe 10, Mheshimiwa Rais, debe la kilo 15, 13 mpaka 18 ndio debe moja. Maana yake ukijaza gunia la mpunga debe 10 ni zaidi ya kilo 150. Wanainunua kwa shilingi 80,000. Jana umenipa maelekezo Mheshimiwa Rais kwamba NFRA ije, na tumekuletea mapendekezo Mheshimiwa Rais, ukiidhinisha tutatekeleza mapendekezo hayo, kwamba wakulima sasa wa Kilombero na maeneo yote haya yanayolima mpunga, serikali itaanza kununua mpunga kuanzia mwezi huu wa 8, na bei tutakayotoa gunia ambalo wao wanalipima kwa kilo 140, 150 kwa shilingi 80,000, ukiiridhia ile bei tuliyokuletea mapendekezo Mheshimiwa Rais, tutalinunua gunia hilo kwa shilingi 140,000 sisi. Ukituidhinishia mapendekezo tuliyokuletea Mheshimiwa Rais, tutanunua mpunga kwa shilingi 900 kwa kilo. Na kinachotokea, na sasa hivi nimewaagiza kampuni ya Wilmar, Mheshimiwa Rais, moja ya mnunuzi mkubwa wa mpunga wa ukanda huu ni kampuni ya Wilmar. Nimewaambia badala ya wao kutoa shilingi 900 pale Morogoro mjini, ambapo kinachotokea madalali ndio wanakuja huku mashambani wanainunua kwa shilingi 570. Nimewaambia Wilmar waje waweke vituo kuanzia Ulanga, Malinyi na ukanda huu wote. Hiyo bei wanayoitolea Morogoro mjini waitolee huku kwa wakulima ili tuondoe madalali katikati. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie wakulima tu kwamba mradi wa Kilombero Basin unaanza sasa hivi mkandarasi yupo anamaliza usanifu, na mwaka huu huu tunatangaza tenda loti 5 za hekta 10,000 na mabwawa mawili. Maana yake tutaendelea na ujenzi wa ukanda huu na kutatua tatizo la wakulima kupata shida ya mafuriko na kuhangaika na maji. Kuhusu ununuzi, serikali itakuja kununua, tutanunua mpunga. Mheshimiwa Rais, uzuri wa mpunga ni tofauti na mahindi. Mahindi kuyatunza ni gharama sana. Mpunga anayekuathiri ni panya tu ndo ataingia kidogo atakula. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutanunua mpunga, tutauhifadhi, na ndiyo maelekezo uliyotupa. Na mwaka huu ulituambia tuhifadhi angalau kuanzia tani 100,000 ya mpunga. Kwa hiyo tutaanza hiyo kazi kwa maelekezo yako ulionipa jana usiku, na niwahakikishie wakulima msiwe na hofu, serikali ya awamu ya 6 itaendelea kulinda maslahi ya wakulima. Jambo la mwisho ambalo nataka niwaambie wakulima wa Tanzania na wakulima wa Kilombero, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka kesho tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ukienda kwenye uchaguzi ukichagua CCM, umechagua ruzuku ya mbolea, umechagua ruzuku ya mbegu, umechagua uhakika wa mazao yako kununuliwa, umechagua uhakika wa kujengewa miundombinu ya umwagiliaji, umepata uhakika wa kujengewa maghala vijijini kwa ajili ya kuhifadhi mazao yako. Kwa hiyo mnapojitokeza wakulima kwa wingi kwenda kupiga kura, hakikisheni mnaenda kulinda maslahi yetu ambayo yamo kwenye sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba wakulima wapate ruzuku ya mbolea, na ruzuku ya mbolea itaendelea mpaka 25 26. Kwa mwaka huu wakulima wa mkoa wa Morogoro mmepata ruzuku ya zaidi ya bilioni 4.1, na serikali ya Mama Samia inaendelea kutoa ruzuku kwa ajili yenu. Niwatakie kila la kheri, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.